Kwanza kuna mradi wa rada, vifaa na miundombinu ya hali ya hewa. Ule mradi tumeendelea kutekeleza vizuri kwa ufanisi mkubwa sana na kiasi kwamba umeendelea kuboresha hizi huduma za hali ya hewa. Kwa kifupi ni kwamba kabla ya kutoa huduma za hali ya hewa tunaanza kwanza na miundombinu ya hali ya hewa, ambapo kuna rada lakini kuna vifaa ambavyo ndio vinafanya uangazi katika maeneo mbalimbali, na taarifa zile zinatumika katika kuchakata na kuja na zile taarifa baada ya kufanya uchambuzi na kuzitafsiri kwa watumiaji wa aina mbalimbali. Miradi hii ipo katika hatua mbalimbali. Kwa mfano, kuna mradi wa ujenzi wa rada kituo cha Mbeya na Kigoma. Ipo katika hatua nzuri sana, 90% imeshafanyiwa kazi na itaanza kufanya kazi muda karibuni. Katika miradi hii mafunzo yameshafanyika kwa wataalamu ambao watakaoendesha hii miradi ya hivi vituo vya rada. Kwa maana wahandisi wameshafanya mafunzo tayari, lakini vile vile na wataalamu watakao tafsiri taarifa mafunzo yale wamepata. Kwa hivyo mradi huu upo katika 90%. Lakini kuna vituo vingine vya rada viwili vinatarajiwa kufungwa kule Kilimanjaro, Kia pamoja na hapa Dodoma. Na vile vile imefikia katika hatua ya 45%. Rada hizi zinatengenezwa na zipo katika hatua nzuri sana. Sasa hivi vituo vya rada vina tafsiri gani kwa sisi wataalamu hali ya hewa na kwa nchi kwa jumla? Hivi vinaweza kung'amua hali ya hewa katika maeneo madogo madogo, kilomita 250 pale ilipofungwa rada. Kwa hivyo inaweza ikang'amua hali ya hewa katika maeneo hayo. Na vile vile katika uhalisia unaweza ukaenda kilomita 250 kama kipenyo, kama nusu kipenyo, lakini kilomita 250 unaweza ukapata vile taarifa zaidi nzuri zaidi katika maeneo ambayo yapo karibu na ile rada. Kwa hivyo kwa kuwa na mtandao, mradi huu unatakiwa uwe na jumla ya vituo vya rada 7, na kwa kukamilisha mradi huu hizo rada 7, basi tutakuwa tunaiangaza nchi kwa karibu sana masaa 24, na tunaweza tukamamua matukio mabaya yote ya hali ya hewa na kutoa taarifa kwa umma ili kuweza kujikinga kabla hajakuta. Kwa sababu vifaa vinaendelea kuhitajika, mamlaka imeingia mikataba ya ununuzi wa vifaa na mitambo mbalimbali, na kimsingi mikataba hiyo ipo katika hatua ya ambapo zimefunguliwa hati ya dhamana, wanasema letter of credit. Zile hati zinasaidia kuingia mikataba na baadaye kuweza kununua. Kwa hiyo kwa mfano kuna mitambo 8 ya kutoa huduma za hali ya hewa kwa usafiri wa anga. Kwa mfano hapa Dodoma ukipita pale kuna vifaa fulani vimepakwa rangi nyekundu na nyeupe. Ni vifaa kama vile. Hiyo pia ipo katika hatua ya mkataba na hati ya dhamana imefunguliwa. Lakini kuna vifaa vingine ambavyo vinasaidia kwenye masuala ya kilimo na usalama chakula. Vifaa vya hali ya hewa kilimo vipo 13 na vyenyewe pia vipo katika hatua hiyo hiyo ya hati ya dhamana ambapo imefunguliwa. Sekta ya usafiri wa anga ukiangalia mwaka wa 21-22 na kwamba mamlaka ipo katika viwango zile standard wanasema ISO 900 na 2015 ambapo inazingatia vile masuala ya vihatarishi, ni kwamba kwa mwaka huo tumeweza kuhudumia ndege 40,323 ukilinganisha na ule mwaka mwingine uliopita ambapo ilikuwa 35,111 sawa na 13%, ambapo hiyo imetokana na kwamba kuwepo na mazingira rafiki ambayo serikali imeiweka. Kwa hivyo na sisi tunaendelea kuhudumia wadau hao katika usafiri wa anga.